Zote nime hadi sawa tu chenye umenifanyia Mungu amekuona. Hiyo pesa bora hata ningetumia wazazi wangu kuliko kukutumia mtu kama wewe punda wewe, na hata hakuna kitu nenda nisaidie, nipe kifunguo niende. Nipe kifunguo niende.
Bro,
Approximately umekuwa ukimtumia do ngapi?
Ni pesa mob, hata siwezi sema. Juu mpaka imejenga hao na bado nilikuwa namlipia rent ya huku penye alikuwa na stay before ile nyumba ishe. Sasa
si useme basi ni pesa ngapi? Si useme. Kwa hiyo unaogopa kusema?
siwezi sema Devi, unafuata kunyamaza saizi, hata ufai kuongea.
Juu unaona nikaa nimekuwestia.
Ufai kuongea aje sasa?
Aje sasa nisiongee aje?
Yaani unakula sister yangu na kuna kofi.
Utaki ni utaki nijibonge.
Yaani unakula sister yangu. Si watu kufanyaje?
Utaki ni
Director kaa rada, kuna watu wanatoka juu wameshikana. Waje? Waje?
Fiti.
Uko poa? Naenda wapi bana? Uko vizuri, mnakaa vizuri pamoja.
Nakuja.
Tembezi kiasi.
Mkaa poa? Asante.
So mi ni content creator, tunatafuta subscribers, sijui kama mnaweza subscribe kwa channel yangu. Naitwa Msafiree.
Safiri. Oh, naweza angalia.
Mnaweza subscribe? Hamjaiona mtu kama huyu mahali?
Kama hii sura inakaa nishaiona.
Wapi hapo?
Acha nione.
Umeiona?
Umesema unajiita?
Msafiree.
Msafiree.
Yeah, Msafiree tu. Na subscribe hapo bana.
Mhm.
Eh, manzi at least bado subscribers.
Safi Shop.
Yeah, Msafiree Show.
Msafiree, ndio huyo naona anajiita Msafiree.
Ndio huyu wewe nakuona.
Namuona.
Wow, that's cool bro.
Kuna content fiti.
Eh.
Kuna content fiti.
Ni kung'ang'ana tu bana, unajua.
Kung'ang'ana tu inabidi bro.
Eh. So kuna pia maswali tunauliza kidogo ya street questions.
Mhm.
Sijui kama mnaweza kubali niwaulize pia nyinyi maswali kidogo tu.
Street question.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Maswali gani eh?
Si ni about love issues nini? Eh, kwanza nyinyi mnadate ama mmeoana?
Mbona unauliza hivyo?
Wewe vile unaona hivi.
Eh?
Unaona aje?
Unaonaje?
Asi sasa unajua siwezi jua, unajua siku hizi hata masista wanashikananga hivi na brother.
Ah, hivi.
Eh.
Eh.
Eh, sawa.
Eh?
Mm.
Naweza uliza?
Unaweza tuuliza?
Ama mko na haraka?
Mm.
Ah, sawa.
Unaweza create time tusibonge.
Mm. Sasa basi tusimame hapa tutoke kwa njia kidogo.
Unasema ni maswali ya aina gani?
Ni love issues nini about life.
Mhm.
So director, tuko wapi? Tuko sawa hapo bana?
Mm.
Director, tuko sawa? Haya, poa. So kwanza nataka niulize majina.
Mm.
Unaitwa nani?
Naitwa Eliza.
Ati?
Liz.
Oh, Liz. Oh, nilikuwa nasikia ati ni Eliza ama
Eh. Ah,
Liz,
Liz sasa.
yeah, naitwa Liz.
anaitwa Liz.
Anaitwa Liz.
Eh.
Yeah.
Na wewe bro unaitwa?
Naitwa Devi.
Devi.
Eh, Devi.
Oh, huyu ni nani kwako bro?
Huyu tuna date.
Mna date?
Yeah, ni kama wife wangu tuseme. For now. Kulingana na ile time nimekaa naye.
Yaani ni kama wife wako for now.
Mm.
So bado hamjaoana ama?
Kuna mipango. So in the meantime na expect mpango ikiingiana.
Anaweza kwa my hubby.
Mm. Yeah.
Uko sure bro uko peke yako, ana mtu mwingine nje?
Niko sure, niko sure, niko sure niko peke yangu.
Eh.
Sidhani kama kuna mwingine.
Eh.
Kama kuna
Hakuna.
Hakuna?
ameconfirm.
Mimi ndo wa kwanza, wa pili na watatu na wa mwisho.
Mm. Mm.
So huyu ndiye ali break virginity. Umesema ni wa kwanza.
Of course.
Hiyo swali ni kali hiyo.
Okay, we uliza maswali zenye umetusimamisha tuulize.
Eh, si kali. Eh.
Tuko
Haya, poa.
Eh,
tunaenda mahali.
So mmedate for how long?
3 years.
3 years.
inaelekea 3.5 years now.
3.5 years.
Yeah.
Hamjai kosana?
Hatujaikosana. Maybe ile kukorofishana tu kidogo tu kawaida pale nyumbani.
Kawaida kukorofishana kidogo tu.
Ya kitu kama hiyo.
Alafu mnaelewana.
Mtaelewana tu.
Na
Mm.
So are you staying together ama mnakaa kando kando?
We are staying together. At sometimes ana travel hivyo hivyo, anakuja tunakaa pamoja. Mawasiliano tu ndio muhimu. Yeah, bro.
Na kutrust mtu.
So nani ana travel, wewe ama yeye?
Mimi.
Yeye ndiye ana travel.
Yeye ako huku sana sana.
Oh.
Mm.
Wewe una traveling unaendanga wapi kwanza?
Canada.
Unaendanga Canada?
Yeah.
Mm.
Acha nimeingia jana.
Jana jana asubuhi asubuhi hivi ndio ameingia.
Mm.
Mbona usipeleke bwanako pia ya Canada?
Bado tuko kwa hiyo, tunaelewa tu job vile lazima uko hustle hustle tu. Yeye atafute huku, mimi nitafute kule. Tuweke pesa kwa meza. Tuone vile itakuwa.
So bro, uko sawa sasa, najua uko na kakitu juu mama. Umesema umekuja lini?
Jana.
Jana.
Eh. Niko nimemiss.
Kai. Hey bro. Sasa najua uko na kakitu.
Kwa kitu iko lakini ile tu kidogo, si ile mingi.
Si ile mingi.
Ananipiga tu support akiwa pale.
Wewe nakuona wewe, nakuona.
Na mimi napiga shughuli yangu ile kidogo tu huku mtaani.
Si unipee hata miso. Juu unajua mtu ametoka Canada anajua kuna do.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Ah, pesa iko na matumizi yake.
So sasa nikikubuyia lunch unaweza kubali?
Kwa hiyo nikatae lunch, lakini babe.
Hii ndio lunch yako.
Yes.
So sasa nikikubuyia yangu, mimi nikubuyia tu yangu, unaweza kubali?
Kwa saizi niko na ma
Sasa sisemi eti mimi nikuchukue.
Ah, ah.
Nasema tu nikubali, naweza kubuyia kitu yoyote tu.
Oh, okay. Sawa.
Siko sawa?
Kama babe akikubali, sawa, akikataa
Kwanza ni lunch aina gani?
Sasa ndio sasa nataka.
mbona unibaie lunch?
Sasa ndio nataka niwaambie sasa ni kwa nini nawabuyia, si ndio?
Kama
So director, sijui kama hapa tuko sawa, tusonge hivi kidogo basi.
okay.
Tuna record bro, so unajua nyinyi hamuogopi kamera, si ndio? So wacha huyu akuja simame hapa basi.
Ah.
Huyu. Hivyo, alafu bro kuja usimame hapa. Songa tu hivi. Hivyo tusimame hivyo sasa. So unataka niwabaie lunch, si ndio?
Sisi wote.
Lunch kidogo tu bro.
Lunch kidogo tu. Ah, si mbaya, si mbaya.
Si mbaya.
Appreciate, appreciate.
Ah, si mbaya.
But sasa kuna test pia tunafanya kwa street. Unajua hii test inakuanga ngumu kwa watu wengine. Sawa, tuna test tu couples kama wako loyal. Hii ndio tunafanya. Tukipata mko loyal, tunawapea tu hata kalunch ka 500. So mta appreciate tu bro.
Lakini 500 inakaa kidogo bro.
Unataka ya ngapi?
Nakaa kidogo, si unaona niko na mama mali. Naona kwanza yeye anaweza kulala.
Sasa.
Ukimwangalia tu hivi anaweza kulala nje pesa ngapi?
Aya, wewe unaweza kula lunch ya pesa ngapi? Ama unapenda kula nini?
Mimi samaki kabisa.
Samaki.
Ndio utakuwa umeniweza.
Sasa basi nikiwabuyia samaki ya dhao iko sawa?
Yeye ndiye anakula samaki, mimi hujaniuliza.
Aya, wewe unakula nini basi?
Mimi naweza anza kukunywa chai tukiendelea na story nyingine. Hiyo ikuwe kama cheza tu. Ndio chakula yenyewe sasa ikuje sasa.
Ile ya kupiga tu story.
Hiyo ni ya kupiga tu story tu.
Sasa before that unajua tunaanzia lazima tufanye challenge yenye nataka niwaambie ndio tuende niwabaie lunch, si ndio? So na hiyo test nimewaambia wasee wengi hawatakangi kufanyiwanga hivyo. So tuna test tu kama mko loyal. So kwanza uko loyal?
Mimi niko loyal kabisa, najiamini.
Uko loyal?
Jiamini kabisa.
Na uko loyal?
Kabisa 100%.
Ama uko na wasiwasi?
100%.
Kabisa. Ah, mi sina. Labda wewe. Ah, mi niko sawa.
Sawa basi. We are ready.
So kenye tunafanya, unanipea simu yako na wewe pia ananipea simu yake. Then tuna confirm.
Simu tena? Kwa nini simu sasa?
Ai, kwani babe unaogopa? Kuna shida?
Siogopi lakini nauliza tu, hakuna shida.
Sawa.
So uko ready kupeana?
Kabisa.
Sawa basi, mimi niko ready.
Mko ready?
Mimi niko ready.
Sasa basi leta. Leta yako.
Yangu ndio hiyo.
Usi nini kitu yoyote bro.
Nisitoe kitu yoyote? Oh, okay.
Unaleta tu.
Sawa.
So tunaanza na ladies first.
Yes.
Ladies first. Kwa nini tusianze na mimi?
Eh?
Ama ladies first?
Ladies first.
Eh, twende passport.
So leo tunaanzia ladies first.
Sawa basi. Go ahead.
Okay.
Umesema umetoka Canada jana?
Mm. Mm.
Huko Canada sasa si pia sisi tufanyie connection.
Usijali. Wacha kwanza bebwa nimfanyie. Mm.
Umeangalia simu ya bwanako?
Si sana. Ya juu nimeingia jana so sijakuwa sana na simu, nimekuwa busy na yeye kabisa.
Oh.
Mm.
Umesevaje bwanako kwa simu?
Babe.
Babe.
Yes.
Of course.
Of course bro.
Yeah. Sasa unataka ni save aje sasa?
Bro, mimi
Tuongee tu ukweli tu. Anaweza ni save aje? Ama kuna jina ingine
Nataka nimsave Devi.
bro,
tamu kuliko babe?
Ah?
mi nimemuuliza tu amekusave aje ndio nisiingie kwa chat zenu. Unajua anaweza pata mtu ameseviwa babe.
Oh.
Kama sijui ni wewe mambo inaweza.
Oh. Eh.
Ah, hakuna, huwezi pata, huwezi
So niwekee namba ni confirm.
Eh.
Eh?
pata, huwezi pata, huwezi pata.
Uko sure huu mahali ulikuwa huko na mtu?
Ah, siwezi. Mm-mm. Lazima nirudi home kabisa.
Lazima urudi home.
Ndio hiyo namba.
Ndio hiyo nimeona.
My babe.
Uone vile tumekuwa tukicommunicate.
Nimeona.
Ndio hiyo sasa.
Ndio ujue mambo yetu ni safi.
Mambo yenu ni safi.
Hatubahatishi, Hatubahatishi.
Ah.
Ah, poa bro. Acha tuangalie hapa.
Confirm, confirm, confirm.
Acha tu confirm tu utapata kitu.
Confirm.
Chris ni nani?
Ni best yangu tu.
Beshtako.
Yeah.
No. Tumpotelea wapi? Unakuja lini huku?
Naweza karibia niangalie?
Soon I'm coming. Eh, unaweza angalia tu bro.
Si mbaya, na si text
Oh.
Ni Chris, hakuna text mbaya.
mbaya. Okay, sawa basi.
Oh.
Eh.
Asina neno. Mimi niko hivi. Niko sawa.
Sawa basi tuendelee.
Ama kuna mtu unashuku bro?
Ah, mi sishuku bro. Wewe endelea tu. Sidhani wewe endelea tu. Ama kuna kitu umeona unataka kunificha?
Ah, siwezi kuficha bro.
Gani hiyo?
Oh.
Si tunaangalia na wewe hapa hivi, si ndio?
Ah, hata mi pia nione.
Si hakuna kitu.
Uongeze light hata pia si tuone.
Ah, kuna.
Oh, acha ongeze.
Wote pia, wote tuone.
Ongeza light.
Iko sawa.
Ndio hiyo iko sawa.
Haya, hey bro, bro.
Unaonaje? Unaonaje?
Umeishika hii simu?
Kwa nini?
Umeishika hii simu wangu?
Nimekuwa nao tu.
Umekuwa nayo?
Eh, hebu mpatie simu yangu.
Lakini mi sichunguzangi vitu mingi sana sababu tunaaminiana tu.
Yeah.
Namjua na yeye ananijua.
Shemu ni oh, Shemu ni shemeji ama?
Shem ni brother yake.
Oh, ni brother yake.
Eh.
Oh.
So lazima Shem Shem Shem.
Okay. Ndio huyo Shem.
Nimeona kazi na kupeleka aje, hakuna kitu mbaya bro. Unaweza angalia tu. Unajua siku hizi unaweza pata hata brother amekunyang'anya bibi na hujui.
Lakini sidhani.
Eh?
Labda kwa wengine si kwangu. Kwangu inaweza kuwa noma. Sidhani.
Oh. Acha tusaje hapa juu jina kama babe, tuone inatokea wapi bro.
Sasa huo ndio mimi sasa.
Inatokea kwako. Sweetheart. Tuangalie inatokea wapi. Hey bro, kila jina ni ya.
Wewe umepita kila kona, si ndio?
Ni mimi tu, usiona nimejaa tu kwenye chat tu ya WhatsApp.
Unataka kutuchoma eh?
Ah,
Haya, we sawa.
kila kitu bana. Msupa. Usho huko Canada kwa na mtu huko.
Siwezi.
Mm.
Najua niko na babe huku so
Mm. Mm.
Kwanza hata
haina haja.
Mm.
mimi nimepanga niende huko.
Mm. Najua sasa ulikuja ukiwa umechemka vizuri, si unajua 3 years bila kuguza kitu.
Hey.
Mm.
Katatu ni kidogo bro.
Mm.
Acha tu.
Unajua?
Katatu ni kidogo si mbili.
Hata unatucherewesha by the way. Tunakwenda hivi afu turudi.
Mm. Si kwani mlikuwa mnatoka kwa nyumba ama mlikuwa?
Hata
Tulikuwa tumetoka tu kwa nyumba tu.
Mm.
tutakudozi hata.
Tembeza tu kidogo tukitembea tembea
Mmetoka kudozi?
Hey, kawaida.
mtaa tu.
Eh, sasa najua ni kudozi dozi juu hakuna
Hakuna kazi kufanyika. Ah, fine.
already umeonja mahali bro, iko sawa.
Mali iko fiti, nimeconfirm ni ile ile tu.
Mm. Mm. Hakuna mtu
Wewe uone niko na furaha wewe bro. Uone. Angalie tu vizuri tu.
eh, nimeona uko na furaha.
Uone niko na furaha. Uone nimechangamka, niko na energy nini nini.
Eh.
Si ndio?
Mm. Unajua sasa amefurahi, ushawekwa vizuri.
Si unaona hata yeye amefurahi.
Tuishie hapo.
Mm.
Hayo mengine ni yetu.
Mm.
Hiyo ingine
Mtu ipi?
Ya chumbani.
sasa hiyo ni ya chumbani hiyo bana.
Mm.
Hapo bedroom hapo,
Eh.
Ishie hapo.
sitting kwenye malunch, kwenye masapa hapo.
Mm. Mm.
Hiyo ingine tuachie bro.
Mna mtu yeye mjatupea bado.
Toi.
Mm.
Hiyo usijali.
Sijali soon.
Hiyo bado lakini mambo iko sawa, mambo iko sawa, mambo iko best.
Mm. Umesema ulisema unapenda samaki.
Kabisa.
So test ya kwanza hapa kila kitu iko sawa bro. Ama nikupee uko jiconfirmie mwenyewe. Hebu confirm hapo mwenyewe usiseme oh jamaa amekuwa hivi na hivi bana. Mm.
Mambo iko fiti, mi sina wasiwasi bro.
Mm.
Sina wasiwasi kabisa.
Mm.
Ama unaona aje?
Ah, kama umesema uko sawa ni sawa.
Sawa.
Juu hata mimi nimeconfirm hakuna kitu. E, mali uliletewa yote
Uka confirm.
ukaconfirm, ukajiconfirmia.
Si ndio?
Mm.
Kabisa.
Naona uko na raha sana bro, ni vizuri.
Changamka tu, changamka tu.
Ah, hapo sasa.
Changamka tu.
Changamka tu.
Sasa
Sawa. Eh. Ah. Haya nini aje?
acha nikae kwanza, acha niangalie hivi kwanza. Utaniambia.
Acha kwanza. So, songa tu hivi tuongee hapa. Bro, usiende mbali, songa tu hivi.
Siende mbali. Oh, nikae tu karibu.
Ah, usiende mbali. Eh, kuja tu hapa karibu ya hivyo eh. Haya, umesave aje bibi yako kwa simu?
Angalia hapo tu.
Ah, niambie tu venye umemsave.
Wewe unaweza guess aje? To be real tu unaweza.
Eh.
Asiseme tu babe.
Andika hapo wifi.
Wifi. Eh.
Stock babe umeandika hivi.
Eh. Oh, unaweka tu namba tunaangalia, tuna confirm. Mm.
Confirm, confirm.
Mm. Mm.
Watu wanafuga ng'ombe bana.
Watu hapa ni wafugaji.
Mm.
Naona hapa hata nyuma yetu kuna malisho tu.
Mm.
Hata mimi nimepanga hivi karibuni nilete kang'ombe ama kambuzi, hii chakula isiende hivi na waste.
Mm. Mm. Mm.
Hata ukiangalia si unaona huku ni kwa kifahari tu.
Mm. So hizi nyumba hizi ziko hapa hizi.
Hizi na ile.
Eh. So mnakaa hizi sides huko hivi.
Hizi sides.
Focus na simu kwanza, achana na hizo story.
Oh, focus na simu kwanza.
Jamaa ameanza kunipeleka hivi ndio nisahau.
Mbona story zinaenda kukaa hapa kwa simu?
Eh. Oh.
Hapa ndo tunataka, huko kwingine wachana nao.
Mm. Nimeona umesave wifi.
Okay.
Mm. Mm. So acha niingie kwanza kwa messages bro, nione mtu
Eh, hiyo ndo ya muhimu.
Bro, kwa una betting naona SportPesa hapa.
Kubet lazima mtu wangu.
Yeah?
Kubet lazima.
Ah ah.
Kubet lazima.
Enda huko kwa message. Hizo wachana na SportPesa hiyo baadaye.
Mm.
Huko kwingine.
Uko kwingine?
Lakini si sana, ni ile tu uangalie kama utakula muhindi kidogo.
Mm.
Mm.
Na pia ukae rada asikunyonye yote.
Mm. Acha niingie WhatsApp.
Hiyo ndo ya muhimu sasa.
Hii ndio ya muhimu.
Mm. Hiyo ndo nangoja.
Kwani uingiangi hapa? Uingiangi hapa?
Ah, sitaki kuchunguza sana, si sana, kidogo tu.
Mm. Mm.
Mm.
Mm, wow. Acha tu search tu hapa venye tumesearch.
Lakini huwa anampea tu pia anaangalia angalia.
Anaangalia angalia.
Anaangalianga tu hata yeye mwenyewe anaweza confirm.
Unampea lini bro na amekuja jana?
Si ile masaa yenye tuko nayo.
Mm.
Nimeshinda na simu lakini si sana.
Ile masaa yenye tuko nayo huwa anampeanga tu.
Mm.
Sijapitia message sana.
Bro, na mbona uko na WhatsApp mbili?
Gani?
Sinaona hapa kuna
Hii moja ni ile ya biashara, hii ingine ni ile ya kuongea tu normal.
mm.
Biashara gani hiyo babe?
Si unajua tu mambo yetu.
Twende hiyo. Hiyo ya biashara sana sana.
Mm.
Maana kwa biashara ndo hakukwagi kuzuri sana.
Mm. Mm.
Mhm.
Umesema hiyo ingine iko?
Kama inakushinda nikusaidie. Ndio hiyo.
Eh, ndio hii ndio nilikuwa nataka hii sasa. Hii yenye umesema eti ni ya biashara ndio tunataka.
Hata mimi hiyo ndo naitaka.
Bro, umesema mahali umeguza.
Mali iko fiti, umekagua.
Mm. Mm.
Mahanja mahanja mtu.
Mm.
Sasa yeye anafurahi tu.
Mm. Anafurahi tu.
Ama uamini.
Soma message.
Aya.
Mbona story ni mingi, wewe kuja huku, focus na huko.
Si utulie tu, unajua nitampata. Si niendelea kusearch tu majina hapa, nitampata tu eh.
Nimetulia. Eh.
Mm. Bro, nikisearch baby natoka mara mbili.
Ati
Baby natoka kwa Quinta. Quinta ni nani?
Quinta?
Mm.
Quinta?
Mm.
Hebu rudia tena.
Quinta. Quinta ni nani?
Ah, hebu rudia tena, rudia tena.
Ai, huyu Quinta anasema
Quinta ni nani?
Quinta?
Eh.
Huwa anaitwa Liz. Quinta anatokea wapi?
hata si umenisave wifi.
Si umesema wifi. Eh. Na sasa nimeona mara mbili baby natokea mara mbili, natoka kwa wifi na Quinta. So Quinta ni nani?
Quinta.
Eh.
Ah, tusome kwanza hizo text za Quinta kwanza.
So bro, eh, so wewe tulia tu kwanza, si ndio?
Ah, kuja. Sijaribu kung'ang'ana, kuficha ficha.
So ndio hii. Babe, why so quiet? So huyo ndio Quinta alikuuliza hivyo, si ndio? Ukamwambia niko job babe. Yesterday night what happened? Huku hujakamu kwa nyumba. Alafu ukamwambia tulipewa trip job ya 3 days, soon I will be there. But mbona huku niambia ni kitu ilikuwa ya haraka, but now you know. Okay babe, be safe. Though unaogopa kula.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mm.
Huyo Quinta, hebu nione profile yake na namba yake.
Mm. Unamjua?
Davis huyu ni sister.
Eti okay babe, be safe though naogopa kulala kwa hii nyumba kubwa peke yangu. Alafu kamwambia security is there, nothing to scare you. Nitazoea tu as by time goes by. Nitakuletea nini nikikuja? I only want you babe, I miss everything in you sweetheart.
Davis. Usi ni sister yangu au mimi naona vitu zangu? Hebu namba kwanza, labda inaweza kuwa ameweka profile ya.
Sister yako anaitwa?
Anaitwa Quinta. Na si ni namba na si ni sister yangu Davis.
Gani? Gani? System gani?
Gani hadi na unaona ndo unauliza ni
Mgani na hujai nionyesha mgani? Huo mwenye unasema. Ama ametokea tu sahii kwa simu juu umeangalia?
David. Huyu si ni Quinta, huyu sister yangu huyu.
Mgani?
Umjui?
Mgani? Hakuna.
Oya bro, ngoja.
Hakuna.
Aki David. Aki please.
Hakuna.
Aki kuwa serious.
Hakuna.
Hiyo nyumba si uliniambia ni madhe wako huko.
Kwani ulikuwa wapi 3 days?
Nyumba gani hiyo? Si nimesema kulikuwa na meeting huko ndio maana tulikukombolea nyumba.
Ati nyumba gani tena? Meeting aje sasa?
Kulikuwa na
Sinaona nani sister yangu ananiambia ako kwa hiyo hao. Mbona sielewi?
anasema
Kwani sehemu unalala wapi?
Na si ndio hizo text?
sasa nilikuwa nimemkombolea nyumba vile alikuja jana.
Sikia.
Mm.
Tukaeka hapo kabla ile meeting ishe ndio tuende huko nikamwonyesha vile shughuli imekuwa ikiendelea.
Hebu sasa kuna kitu sijaelewa. Hiyo ni nyumba gani?
Okay, mi nilikuwa huko Canada nikifanya job, nilikuwa namtumia do asave tujenge hao. Hiyo ndo mission tulikuwa nayo. So imeisha, iko sawa. Nikikuja akaniambia babe, tutaenda kwa hiyo. Nikamwambia ni sawa. Kufika tu hivi na Nairobi ananiambiaje kina madhe na fadhe wako huko, sijui wako na meeting, sijui nini, sijui nini, hatutaenda huko. So amekomboa hao hapa hivi ndo akanipeleka. So akaniambia wanakaa 2 days then ndo tuende huko. Sasa hata sielewi kumeenda aje.
So hiyo yenye mlikomboa ni Airbnb ama?
Eh.
So mnakaa hapo in the meantime.
Eh, mi hata sielewi sijui kumeenda aje sasa.
Eh, kabla ile meeting ya huko iishe. Ndio sasa nimpeleke nyumba. Hata unaweza angalia bro mapicha za nyumba yenyewe yenye nimekuwa.
Aki the visual, hebu nieleze vizuri cause si aki hey, mi
Si relax, hata tumuonyeshe picha kwanza. Si relax.
Na sasa na mbona huyo Quinta ako huko kwa hiyo nyumba?
Si relax tumuonyeshe hadi picha. Si relax nikuonyeshe nimuonyeshe picha uone.
hata hauwezi nionyesha.
Sikuje. Kuja. Kuja, kuja. Babe kuja.
Hakuna story ya kuniambia kuja, mi imeisha hivyo.
Sasa mbona unakasirika?
Mimi usiniambie, na si huyu ni sister yangu huyu. Picha naona na namba ni na bado unaniambia ati aje sasa.
Mgani? Sawa basi, sawa basi.
Sawa aje sasa. Yaani unaniambia sawa Devi, aki
Sawa basi.
Oya, bro, sasa unataka kupiga demu na wewe ndio
unaniambia sawa kabisa Devi.
Sasa mimi namwambia
umemkosea. Sasa unataka kuchapa demu na wewe ndio umemkosea.
we bro, hadi wewe. Si unaona namwambiaje?
Wewe ndio umekosa bro, wewe ndio uko na makosa.
Nimekosa wapi?
Si wewe ndio umemkosea man.
Namwambia relax kwanza nimuonyeshe keja yenyewe.
Sasa
Unaona sasa anakasirika.
kwani hujaimuonyesha hiyo keja?
Sina muonyesha sasa hii aone, hata wewe mwenyewe ukuwe witness. Sasa hii ona.
Acha.
Ona analia.
Mimi sitaki story mob.
Hebu kutoka hapo ndani. Hebu kuja.
Si ukuje babe.
Ah, hapana, fanya aje? Mimi sitaki story mob.
Bro, si hadi unaona hizi ni mapicha za keja hizi. Eh.
Na sasa mbona hukumpeleka huko?
Sasa mbona hataki?
Mbona huku?
Sijakataa picha ni za keja yetu sisi, lakini mbona sister yangu? Mbona sister yangu?
Sasa mbona wewe ulimdanganya?
Mimi hakuna kumdanganya, nimemdanganya.
Mi shida hata anidanganye yote, lakini mbona sister yangu Devi?
Si bro.
Hizo miaka zote.
Picha ndio hizi za nyumba. After tumekaa hapa siku mbili, tutaenda wao wakimaliza nini meeting. Si ati ni iko mbali nyumba.
Na si naona sister yako hapo anasema eti yeye ndiye ako kwa hiyo nyumba ni kubwa, anaogopa kulala peke yake. So
Aje. Au huko kuna meeting inaendelea huko bro.
bro, nakudanganya.
Aje. Aje.
Hakuna meeting iko huko man.
Aje. Si siku mbili zitaisha, alafu tuende huko, si mbali, ni around tu Nairobi.
Hii BNB mlikuwa mmekomboa siku ngapi?
Si nilikwambia ni around Nairobi.
Aliniambia tunakomboa 2 days juu wazazi wake wako huko, na mi nilimuelewa, but sasa sielewi, inakaa nikaa ananidanganya. Vile nimesoma hizi text zake sister yangu,
Hata simu yenyewe shika ukae nayo.
haina haja nikae na phone, acha nipigie sister yangu.
Shika basi ushike bro. Ama nikae tu na.
Sasa si simu ni yako bro.
Sawa, acha basi nikae nayo. Eh. Hebu muulize sasa shida iko wapi? Mbona anakasirika?
Na bado unaniuliza shida iko wapi, mbona nakasirika? Na bado naona chati na sister yangu, na sister yangu uko kwa hiyo hao.
Umeenda ukamuona? Hata hatujafika.
Sasa ndio hizo text zinaonyesha kabisa ako huko.
Ai, hakuna, hakuna.
Devi, hizo miaka zote kuniwestia time tu.
Hakuna. Gani sasa? Mimi nimekuwa time gani? Sisi tumekuwa tukiishi tu fiti. Unaenda unakuja.
Hakuna okay, tumekuwa tukiishi fit, but sasa hii hakuna fit.
Eh. Aje umeconfirm aje hakuna fiti.
Aje sasa sinaona text za sister yangu hapa, naona mkiongea sijui ni sio kumaanisha yani wewe ushatukula sisi wote. Mimi na sister yangu chenye umebakisha ni wewe mwingine, si ndio?
Hakuna, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Hii ni message tu umeona.
Hata bora hizo pesa ningenunua punda zikanibebe maji huko kwetu.
Hata sasa unafaa kusema hiyo hiyo hizo.
Si hata unafaa kunyamaza.
Sawa basi.
Na mbona sister yangu?
Lakini
Na mbona sister yangu?
okay, sasa unataka kusema hizo pesa ni kama nimetupa. Hata hatujafika kwa hiyo environment uone compound yenyewe ya home.
Walai si sasa nyumba umejenga. Hata mi sister yangu ndo amekuwa wa kwanza. Hata si mimi, sister yangu.
Nini tena?
Uko sawa?
Nini? Eh, niko fiti.
Uko kabisa?
Kama wewe unaona niko aje? Unaona mali ni
So wewe ulikuwa unamtumia doa ajenge?
Nilikuwa namtumia do ajenge. Mimi nilikuwa nakuja nikirudi. Ndio lazima tufanye aje, tujengele maisha yetu vile itakuwa. Hata nimerudi nikamwambia jana nimekaa naye nikimwambia aki saa hii tumeshakaa sana, tunafaa tufanye aje tupate mtoi. Akasema ni sawa. Wacha kina madhe wafanye aje waende, alafu tutaenda huko tuangalie hao vile inakaa, alafu tupange mambo zetu na mambo ya biashara na nini. Sasa naona ni sister yangu. Hata sijui hata sijui. Sijui hata nifanye aje.
So approximately mko kumtumia do ngapi?
Ni pesa mob, hata siwezi sema. Juu mpaka imejenga hao na bado nilikuwa namlipia rent ya huku penye alikuwa ana stay before ile nyumba ishe. Sasa
Si useme basi ni pesa ngapi? Si useme. Kwa hiyo unaogopa kusema?
siwezi sema Devi, unafuata kunyamaza saizi, hata ufai kuongea.
Juu unaona nikaa nimekuestia.
Ufai kuongea aje sasa?
Aje sasa nisiongee aje?
Yaani unakula sister yangu na uko na kofi.
Utaki
Yaani unakula sister yangu. Si hatutaki kufanyaje?
nijibonge, utaki nijibonge.
Kujibonga. Shida si kujibonga.
Eh.
Shida si kujibonga. By the way umenikosea.
Mm.
Hata unafaa kusema pole lakini bado unaniambia ati nafaa aje sasa?
Basi juu unasema nimekukosea na makosa yenyewe bado hujaiona.
Na uko na confidence ya kunisogelea, unataka kunipiga au unajaribu kufanyaje?
Kwani tadu
Ati?
Bro, kuna madharau, kuna kiburi.
kwani wezi niekelea makosa bado
Bro, kuna kiburi sana.
Sasa nakuwekelea aje na nimeona text.
hujaona.
Si ndio hizo text.
Gani?
Sura ni ya sister yangu, namba ni ya sister yangu na bado unaniambia ati
Si simu yenyewe ndio nimekuwa nikikaa nayo hata hujaona, umeconclude ama uko na mambo yako?
na bado unakuja una Oh, hapo ndio uko unaenda sasa, unajaribu kunigeuzia, si ndio?
Aje.
Ni sawa Devi. Usijali. Tutapatana.
Sawa basi, mimi nimetulia.
Na kule naenda si kumdanganya, na kule naenda kutoa sister yangu na wewe nisiwahi kuona.
Endelea kusema, mdanganye basi ndio huyu. Sawa, tutaona basi.
Tutaona. Na unaongea tu uko tu.
Tutaona. Eh, niko fiti, niko confident.
Kabisa?
Eh, juu hakuna makosa.
Hakuna makosa kukula sister yangu.
Hakuna.
Hapo unajaribu kumaanisha?
Sasa hiyo ni kitu unaekelea tu, unasema tu na una evidence. Aje sasa?
Evidence si ndio hii simu, hizo message tumepata hapa.
Wewe umeona bro?
Hebu weka tena.
Umeona?
Kwani hizo zilikuwa zimeandikwa na nani? Hizo zimeandikwa na nani?
Huyu ni sister yangu, huyu ni sister yangu na hii picha ni yangu.
Na si ndio hizi?
Na unaniambia ati huyu si sister yangu.
Oya, si ulete basi. Na hizi ni za nani?
Na si huyu ni sister yangu.
Huyu ni nani huyu? Ukiangalia huyu ni nani?
Ati huyu
Sister yako mgani?
ati sister.
Ushaniambia uko na sister wewe kweli?
Sasa hivi unaniambia huyu ni
Hata hujai introduce kwa mtu kama huyu, maybe mwingine. Sasa shida iko wapi? Ni fiti tu basi.
Eti I only want you babe. I miss everything in you sweetheart.
Mm. Amka, acha kukaa chini.
Bro, unajua wewe wakati ulikuja kwenda kwa wazazi wako?
Mimi sikuenda juu nilijua wacha nifike kwanza kwa babe na nione hiyo hao wenye tumejenga. Sasa juu alisema ataenda kwetu. Mimi aki Devi, hizo pesa zote nime aki sawa tu chenye umenifanyia Mungu wangu. Hiyo pesa bora hata ningetumia wazazi wangu kuliko kuputumia mtu kama wewe punda wewe, na hata hakuna kitu naweza nisaidia. Nipe kifunguo niende. Nipe kifunguo niende.
Bro. Ah, basi ni sawa, acha tu aende, nitamfuata tu nione vile tutaboga tu. Mm. Lakini cheki bro, si ati nini, nimekuwa nikiishi tu na yeye, alikuwa ametuma do nini nini, lakini kuna si unajua tu kibro vile tunakachezanga. Eh, amekuwa akitu finance nini, lakini hapo kuna sister yake bado nilimjuanga tu baadaye alikuwa ameweza na alikuwa kwa idhaa yangu bana. So mimi nikacheza kibro, si unaelewa hata pia wewe hata ukiangalia ndio huyu unaona ni mali safi nini nini. Eh, hadi sahii ako na mimba yangu nini, mtoto ndio huyo ako karibu. Sasa wewe bro, unaweza acha mtoto wako bro? Unaweza acha? Ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Si mimi. Sasa iko tu hivyo tu, si ati ni mimi kupenda bro, ni ile tu ilikuwa tu hivyo. Eh, amekuwa akinijenga, so mi nikajipata nimeingia kwa hiyo chuo bana. Eh, hata kama ni wewe bro, ungeacha mali yako iende, mtoto ndio huyo, ndio huyo in 2 months time atakuwa amekama. Eh, bro.
So bro, hapo sasa sijui nitasema aje, utamfuata tu uende umuongeleshe man.
Sawa basi nitamfuata tu nimuongeleshe nione kama atatulia tulia. Juu sasa najua hata ameenda kuchukua vitu anaweza ataenda tu, sidhani hata kama atalala kwa hiyo nyumba. Mm.
Sawa bro, ni sawa basi poa.
Haina shida bro.
Sawa poa.
Mm, fiti. Tajikaza tu. Ah, poa.